Habari ya wakati huu mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yetu ya Madini Point, mahali ambapo unapata maarifa na ufahamu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Na leo tutazungumzia mada inayosema Common Interview Questions, Answers and Aim. Common Interview Questions, Answers and Aim, ambao kwa Kiswahili cha haraka haraka tunaweza tukasema tu maswali ya kawaida yanayoulizwa katika interview, majibu yake na malengo au lengo ya maswali hayo. Twende kabisa kwenye swali la kwanza. Tell me about yourself. Mara nyingi hili ni swali la kwanza kabisa linaloulizwa katika interview, na mara nyingi interviewer huwa anamuuliza mtafuta ajira swali hili kwa lengo la kutaka kumjua zaidi, to get to know the interviewee better, lakini pia to make you ease up au kuwa comfortable for the interview, lakini pia na lengo kubwa pia la kutaka kujua communication skills zako zikoje. Hiyo ikimaanisha how does the interviewee communicate clearly and professionally. Hivyo basi inashauriwa unapokuwa unajibu swali hili, nenda moja kwa moja katika elimu yako ya juu ambayo inaendana na nafasi ya kazi ambayo unaiomba. Epuka kuanza na elimu ya shule ya msingi au ya sekondari. Alafu baada ya kuelezea elimu yako, ongelea uzoefu wako wa kazi na mwishoni kabisa malizia na skills ambazo unazo, lakini pia unaweza ukamalizia na masuala ya kawaida ya kijamii kama familia, kama umeoa, umeolewa na mambo mengine. Kwa mfano, unaweza kuanza kwa kusema hivi: I am a holder of a diploma in marketing. And after achieving my diploma, I went for my very first job as a marketing officer for XYZ company, where I worked for 3 years. And after that, I decided to go on with my bachelor's degree. I did my bachelor's degree for 3 years. Then after graduating, I got another job as a marketing coordinator. I worked as a marketing coordinator for 4 years. And one of my major responsibilities are, utaanza kuzitaja moja, mbili, tatu. Ukishamaliza kutaja uzoefu wako wa kazi, ndipo unakuja kusema sasa ni skills gani ambazo unazo. Kwa hiyo unaweza ukasema I am very good in presentation skills, lakini pia utakapokuwa unataja hizo skills, hakikisha skills zako unaelezea kwa mifano halisi. Kwa unaposema niko vizuri kwenye presentation skills, sema ulifanya vipi au una practice vipi presentation skills. Kwa mfano unaweza ukasema I am very good in presentation skills. When I was a marketing coordinator, I usually did presentations to different clients when I was pitching XYZ products or XYZ services for of my company. Kwa utataja skills kama mbili kama tatu, ambapo baada ya hapo sasa unaweza ukaanza kuongelea hobbies zako, lakini hobbies ambazo zina complement pia au zinaonyesha wadhifa au sifa zako. Kwa unaweza ukasema I really like reading books. As of now I've already read 3 books, ukazitaja. I really like traveling. I really like going through the internet and reading into different contents, different articles. Unataja vile vitu ambavyo vinakusifia au vinakupa compliment kulingana na wadhifa au sifa yako. Hakika ukienda kwa mtiririko huo, hata yule interviewer anakuwa tayari yuko engaged na wewe kama interviewee. Swali la pili, what do you know about the company? Hili pia ni swali ambalo interviewers wengi wanauliza interviewees kwamba umejua nini kuhusu hii kampuni ambayo tumekuita kwa ajili ya kufanya interview au kampuni ambayo umeombea kazi. Lengo kubwa ya hili swali ni nini? Kitu cha kwanza, interviewer anataka kujua kama wewe kweli ni mtu ambaye uko focused, lakini pia kama ni mtu ambaye ni go getter. Unachukua hatua ya kwanza kwa sababu tumekuita kwenye interview. Je, umefanya research? Una focus? Lakini pia anajaribu kuangalia jinsi gani uko serious, seriousness yako na consciousness yako of the job. Lakini pia kitu cha tatu, anataka kujua your general understanding of the company and its business. Kwa anataka kujua tu uwezo wako, ufahamu wako kuhusiana na kampuni, lakini pia na biashara nzima. Kama ni kampuni ambayo inadili na biashara, unafahamu nini? Na unaweza ukajibu swali hili kama ifuatavyo. I've gone through the website and I see that the company has a vision of being the best leading distributors of software solutions. And I've also seen that you have a database of more than 450 clients. But also for the year of 2022 alone, I can see that you have signed 6 deals with very big clients. But also I see you have given back to the community by giving out charity na mambo mengine mengi. Unaendelea kusifia kampuni kupitia zile activities ambazo umeziona katika website. Lakini pia usiache kuongelea kama wana bidhaa au wana services zingine za ziada, ziongelee pia kwamba I can also see that from the website you have so and so products, but you also have so and so services, kulingana na kampuni ambayo umeiombea kazi. Kwa zitaje zile bidhaa, taja pia na huduma unazozitoa.
Hapo hakika wataona kwamba huyu mtu kweli amefanya research yake na anaielewa kampuni ambayo ameiombea kazi. Swali la tatu, why should we hire you? Hili pia ni swali lingine ambalo lipo sana katika interview, na lengo kubwa wanataka kujua why are you qualified for the job, lakini pia what makes you a good fit for the company. Hivyo basi unatakiwa kujiuza kwa ajili ya ile nafasi. Sell yourself and see what you bring on the table. Waoneshe unaweza ukawapa nini au ukawapa nini mezani, ukawawekea nini mezani. So hakikisha unapokuwa unajibu hili swali, tell them how you will help them, utawasaidia vipi, lakini pia utaleta kitu gani kizuri zaidi, what will be better for them kama watakuajiri, lakini pia utaimprove kitu gani kwao pindi utakapopata hiyo nafasi ya kazi. Kwa unaweza ukajibu hili swali kama ifuatavyo. I read on the job description that you're looking for someone with experience in software programming. I've done that job for the past 4 years and I believe I'm a very good candidate for this position because I have the capabilities and the skills and the technical knowledge for the position. So waambie kwamba wewe unaweza ukaja na kitu gani baada ya kupata hiyo kazi. Swali la nne, why are you looking to leave your current company? Hili ni swali lingine ambalo linaulizwa sana katika interview. Na swali hili linaulizwa sana kwa yule mtu ambaye anatafuta ajira wakati tayari ameshaajiriwa kwingine, au kwa lugha nyingine anataka kuondoka katika ajira yake ambayo anao kwa wakati ule na anataka kuhamia kwa huyu mwajiri mpya. Na lengo kubwa la waajiri wengi kuuliza hili swali ni ili kutaka kujua attitude yako kutoka kwa yule mwajiri wako ambaye unaye kwa wakati huo. Lakini pia wanataka kujua what's in your mind or what are you thinking about your career. Hii itawafacilitate sana wao kuweza kufanya maamuzi mazuri, either wakuchukue au wasikuchukue, kutokana na mawazo yako au fikra zako kutoka kwa yule mwajiri wako ambaye unaye kwa kipindi kile. Na hili swali unabidi uwe makini sana, kwa sababu jinsi ambavyo utamuongelea mwajiri wako kwa kipindi hicho ndicho ambacho utakionyesha pia hata atakapokuajiri katika nafasi hiyo ya kazi. Kwa hakikisha unapokuwa unajibu hili swali you are staying positive, unakuwa focused, lakini usiwa bad mouth mwajiri wako au mwajiri wako wa kipindi kile, lakini pia usifocus katika vile vitu ambavyo ni hasi au vile vitu ambavyo ni negative. Kwa hiyo unaweza ukasema, well, I am leaving my current job because recently they are retrenching or they are removing some of the people from the office, so I have to look for another job. Lakini pia unaweza ukasema kwamba there was no room for me to grow because I've already done all of my responsibilities and I've reached a point whereby there is no more room for me to go vertically or to grow, so I had to move for another position. Kwa hiyo hakikisha unazungumza vile vitu, lakini vile vitu ambavyo viko positive, ambavyo havimkandamizi yule mwajiri wako wa kipindi kile. Au usije ukajibu kwa kusema kwamba I am leaving my current job because I'm looking for more money. Usiseme hivi, hata kama ni kweli, lakini hilo jibu keep it for yourself. Kwa sababu pindi utakapojibu hivyo, hata yule interviewer atajua kabisa kwamba huyu mtu anatafuta pesa, na tukimchukua hata sisi ataondoka tu kwa sababu atatafuta tena pesa. Kwa kuwa makini sana unapokuwa unalijibu hili swali. Swali la tano, what are your greatest strengths? Hili ni swali lingine pia ambalo lipo sana katika interviews nyingi. Na swali hili linaulizwa sana kwa lengo kwanza to know your personal capabilities. Una uwezo gani? Lakini pia wanataka ku identify whether your strengths are equal to the job responsibilities au are equal to that job that you are being interviewed for. So au kwa lugha nyingine whether you are a good fit for the role. Kwa wanataka kujua una strengths gani. Kwa hiyo unapolijibu hili swali, chagua key attributes au key strengths tatu au skills ambazo zinaendana na ile nafasi ya kazi husika ambayo unaiomba. Kwa tuchukulie kwa mfano, unaomba kazi ya stores officer. Kuna skills tatu ambazo unaweza ukaziongelea. Skill ya kwanza unaweza ukasema I am very good in organizational skills, I'm very good in multitasking, but I'm very good in analytical skills. Kivipi? Kwa mtu wa store lazima uwe kwa vizuri sana kwenye kuorganize, kwa sababu store is all about organizing zile products ambazo zipo katika store. So unaweza ukasema I'm very good in organizational skills, na unatoa na mfano kama nilivyosema mwanzo. Kwa kila skill utakayoitaja toa na mfano mfupi wa uhalisia, practical example, jinsi gani umepractice your skill katika majukumu yako kila siku. So unaweza ukasema I was arranging all of the products in the store with code numbers and I was updating those code numbers in the computer system. Vyovyote, lakini onyesha tu kiuhalisia jinsi ambavyo umepractice organizational skills.
Lakini pia unaweza ukasema kwamba I'm very good in multitasking, kwamba at the same time when I was organizing the products but I was also writing reports on the store level au product level ambazo zipo katika store na nazisubmit kwenye procurement office au finance. Onyesha kwamba uko very good in multitasking. Swali lingine, what is your greatest weakness au weaknesses? Hili swali pia lina lengo la vitu vifuatavyo. Kwanza, interviewer anataka kujua which areas need work, ni maeneo gani ambayo yanahitaji wewe kuboreshwa au kutengenezwa zaidi. Lakini pia which areas challenge you, ni maeneo gani ambayo yanakuwa kama changamoto kwako. Na lazima uwe very careful unapokuwa unalijibu hili swali la weakness, kwa sababu unapokuwa unajibu swali la weakness unaweza ukataja kitu ambacho hakitakuwa kinaendana na ile nafasi ya kazi. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa, "Okay, tell me what's your weakness," ukasema, "I am very late, that's my weakness." Tayari hilo ni tatizo, kwa sababu ataona kwamba huyu mtu tukimwajiri atakuwa anachelewa kila siku. Au nawaambia kwamba I struggle in accomplishing my tasks on time. Inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu tukimpa majukumu hata yamaliza ndani ya wakati. Kwa unapokuwa unajibu hili swali la weakness, unaweza ukatoa majibu yafuatayo. Well, my weakness is that I focus too much into details when I'm given tasks. Kwa hiyo ni weakness, lakini pia kwa wakati huo huo ni kitu kizuri kwamba ukipewa kazi wewe unakuwa unatumia muda mwingi sana kuichunguza. Unaona? Lakini utakapokuwa unajibu hilo swali la weakness, lazima utoe pia na solution ambayo unaiweka nyuma hiyo weakness, kwamba I focus too much into details, but even though I focus a lot into details, but I'm doing my very best to remove this weakness by looking at the bigger picture and not focusing on the minor details so much. Kwa umetaja weakness, lakini pia kwa wakati huo huo umesema jinsi gani ambavyo unajitahidi kuondokana na hiyo weakness. Swali lingine, where do you see yourself in 5 years? Hili ni swali lingine pia ambalo linaulizwa sana katika interview kwamba unajiona wapi miaka 5 ijayo. Na lengo kubwa hili swali ni kwamba mwajiri anataka kujua what is your ambition? Unaona? What is your determination? What are your plans with the company? Kwa hapo kuna mambo mawili kwamba anataka kujua kwamba wewe kiu yako au hamu yako, matakwa yako unataka ufike wapi, lakini pia wanataka kufahamu kwamba unajiona wapi na hiyo kampuni ndani ya miaka 5. Jitahidi sana kupick a work related goal that will complement the company. Kwa hiyo unapokuwa unafikia hilo swali, waambie kwamba well, where I see myself 5 years from today or 5 years from now, I see myself working for this company but with a very bigger position. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ana mahesabu ya muda mrefu ya kukaa na sisi. Usije ukasema, well, 5 years from now I see myself in another company with a bigger position. Unaona kabisa kwamba huyu mtu ni mpitaji na unajipunguzia chances za yeye kuchukuliwa. Swali lingine, what is your salary requirement au what is your salary expectation? Hili ni swali lingine ambalo linaulizwa sana katika interview na watu wengi hupata wakati mgumu sana kuweza kujibu hili swali. Maana wanajiuliza, nikisema mshahara mkubwa naweza nikakosa kazi, nikisema mshahara mdogo sana naweza nikanyonywa. Je, nitoe jibu gani ambalo ni zuri zaidi? Lengo kwanza la hili swali ni kwamba mwajiri anataka kujua budget yako iko vipi, lakini pia wanataka kujua kama wanaweza wakaku afford ama hawawezi. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa unajibu hili swali, lilijibu kama ifuatavyo. Jibu hili swali kiuhalisia kulingana na hali yako ya maisha au kwa lugha nyingine gharama zako za maisha ya kila siku. Kwa waambie mshahara ambao utaona uko comfortable. Usitaje mshahara mkubwa mno ambao hauna uhalisia, lakini pia usitaje mshahara mdogo ambao utakunyonya. Taja mshahara ambao unaona kabisa huu mshahara kwa maisha yangu ya kila siku na kulingana na nafasi ya hii kazi, lakini pia na uzoefu unaohitajika, huu mshahara utanitosha. Lakini angalizo, utakapokuwa unataja mshahara, kwa mfano unaweza ukasema kwamba mimi ni I will be comfortable to be paid a net salary of 1 million. Hakikisha pindi unapotaja mshahara malizia na neno kwamba it is negotiable. Kwa hiyo waambie I will be comfortable being paid a salary of 1 million but it is negotiable. Negotiable maana yake nini? Kwamba uko tayari kukaa nao mezani kudiscuss zaidi kwamba mshahara huu wa milioni 1 sio kwamba umefikia hapo hapo uko fixed, hapana, lakini tunaweza tukakaa mezani na tukazungumza ili tuupunguze kwa kiasi fulani kulingana na bajeti yenu. Unapokuwa unasema negotiable, inakuwa inakufaidisha wewe vitu gani? Inakufaidisha wewe kwanza kupata uwezekano mkubwa wa kuitwa hata kama bajeti yako ilikuwa nje kidogo ya bajeti ya mwajiri. Unapokuwa unasema negotiable, unajiongezea chances pia za kuweza kuitwa kwa mara ya pili.
Swali lingine, do you have any questions for us? Kampuni pia inaweza kukuuliza kama una swali lolote kwa ajili yao, au mwajiri anaweza kukuuliza, au interviewer kama una swali lolote kwa ajili yao. Epuka kusema kwamba no, I have no question. Haitakiwi. Utakapoulizwa do you have any question for us, always say kwamba yes, I do have a question, na waulize maswali. Hii ina lengo kwanza ya kuonesha au kutaka kujua kwamba what is your interest to the company, lakini pia una concerns gani to the company and the position. Unapokuwa una swali kwao pia inaonyesha kwamba wewe una interest lakini una concern na hiyo kampuni. Kwa hiyo hakikisha unauliza swali. Lakini pia epuka kuuliza maswali kuhusu mshahara, labda kama wao wenyewe waseme. So usije ukasema kwamba kwani hapa mnalipa mshahara kiasi gani, au hapo kuna marupurupu gani, je, kuna overtime au kuna time off? Hapana. Kama hawajakuuliza kuhusu hela au hawajaleta hiyo topic kuhusu hela, basi usiongelee, epuka kabisa. Kwa unaweza kuuliza maswali kama vile, kwa mfano, what is the organizational structure of this company? Wakakuelezea kwamba our organizational structure juu labda tuna CEO, baada ya CEO kuna head of finance na vitu vingine. Kwa unaweza kuuliza swali hilo. Lakini pia unaweza kuuliza what's the reporting line for this position that you are interviewing me for. Kwa unataka kujua nitakuwa na ripoti kwa nani na watu wangapi watakuwa na ripoti kwangu, kutaka kujua tu structure position ambayo unafanyiwa interview. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa mada yetu kwa siku hii ya leo, kwa maswali hayo machache ambayo yapo common kwenye interviews nyingi. Nimewaletea na malengo, lakini pia na namna gani ya kuyajibu haya maswali vizuri. Lakini pia nakukaribisha kama una swali lolote, una comment yoyote, una concern yoyote, basi hakikisha unaiacha hapo chini kwenye comment section. Usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia share hii video kwa wenzako wengine wengi ili waweze kupata maarifa haya na ufahamu haya kupitia channel hii ya Madini Point. Lakini pia pamoja na hayo, tuna group la WhatsApp ambalo linatangaza nafasi za kazi karibia kila siku isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Link iko hapo chini, uta click na uta join group hilo, na group hilo ni mahususi kutangaza nafasi za kazi tu. Lakini pia tunaendelea kupost mada zetu kila baada ya muda fulani katika hii channel ya Madini Point. Kuendelea kuwa nasi, isikilize kwa makini. Lakini pia mawasiliano yetu ni hayo hapo kama unavyoyaona. Email address, unaweza ukatuma email address yako ukauliza swali au kama una kitu chochote, lakini pia unaweza ukaacha comment. Asante sana, karibu Madini Point, maarifa na ufahamu.